Wewe ulisahau kitu tuliagizwa. Hii bili ungefaa tupeleke. Eh? Sawa. Hii ndio kitu unafanya kila siku. Nakwambia uache kufanya hii kitu, eh? Eh? Hii ndio kitu unafanya kila siku. Eh? Nakwambia uache kufanya hii kitu, eh? Eh?
Chini, chini.
Funge.
Kaa vizuri kufunge.
Wewe tulia.
Kaa vizuri.
Wewe funga yeye haraka haraka. Funga yeye haraka haraka. Wewe tulia.
Dada tulia nikufunge.
Funga yeye haraka haraka, funga yeye haraka haraka. Wewe tulia.
Tulia ufungwe.
Wewe tulia.
Amka dada.
Wewe simama.
Dada tulia.
Mwache huyo binti aende. Mnampeleka wapi? Mwachilie pale.
Unatuambia kama nani? Eh? Unatuambia kama nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani kwanza? Unatuambia kama nani? Eh?
Naomba muachilie huyo dada atoke.
Wewe unatuambia kama nani? Wewe mnasubiri nini? Mkute haraka haraka. Mkute haraka haraka.
Nisubiri hapa nichukue silaha yangu. Upo salama sasa, sawa?
Usijali, upo salama sasa. Upo salama sasa. Asante. Usijali, uko pahali salama. Jina nikuite nani?
Helena Chosen.
Helena Chosen. Okay, na mimi niite Drone. Naam. Na vipi? Hao majamaa mbona wanakuwinda hivi? Yaani kwani umewakosea vipi?
Wale ni wabaya, ni magaidi tena wa ndugu yangu. Wananiwinda manake wanataka kuniua mimi. Baba aliniachia mali. Ha? Ndugu yangu anataka mimi nife ili wamiliki ile mali ambayo babangu alinipa.
Oh. Pole, usijali.
Inasikitisha, ndugu yangu mwenyewe anataka mimi nife.
Usijali, usijali. Nipo hapa kwa ajili yako sasa. Upo pahali salama na hicho kitendo hakitakutokea hata kidogo. Hapa uko salama.
Hivyo unajua we wale ni magaidi sugu wewe.
Nitapambana na wao, tutajaribu tuwezavyo. Tutajaribu. Pole, pole sana.
Hivi shida nini? Nilichotuma kiko wapi?
Bosi, chenye ulitutuma tumempata, lakini tulipata mwindaji. Mwindaji akamsaidia, tukagongwa vibaya. Maafisa yenye nilikuwa nayo
Tuliyetutuma tulimpata, tungemleta lakini tulipatana na mwindaji alitupiga kweli kweli.
Mama wewe. Yaonekana kabisa kazi imewashinda na ile kazi nitalifanya mwenyewe kwa sababu mimi ndio niko na haja. Kwanza wewe umekuwa msaliti na kutuma biashara zangu, unakuja unaanza kunipigia story story ya hivi sijui hadithi hadithi za kale. Tutakosana wewe vibaya sana. Afu guards, mtaenda na nyie, wengine mtatufuata nyuma. Na naomba sana mazingira iwe sawa, kila kitu iwe poa, sawa? Mwanisikiza? Sijui kama mnanielewa.
Yes, boss.
Nataka mnifuate pole pole, mnionyeshe penye huyo fara yenu sijui nini mnaniambia tuonane naye. Sinadhani mnanitambua?
Yes.
Mnanielewa, sio?
Yes, boss.
Aha, mpenzi wangu. Sidhani kama yale mazingira yatakufaa kwa sasa. Utakachokifanya kwa hapa hivi nadhani uko sehemu salama sana. Wacha niende nikapambane na huyo ghasia mwenye sijui ananiambia vitu gani, mimi nawatuma nini, unajua sasa hivi tunatafuta mali. Alafu huyo binti wajua ni dada, alafu kuna vile aleta mchezo mchezo hivi Mali unajua mwanamke nafaa aridi mke, aridi mali kwao kwa kina bwanake huko, si ndio? Penye ameolewa. Sasa huyo anakuja anza kuleta starehe zingine za ajabu ajabu. Sasa wewe utanisubiria hapa. Mimi nimalize hiyo shughuli haraka haraka alafu nakuchukua, sawa? Guards. We, twendeni.
Hapa ndio mahali nilikuwa nakwambia boss. Boss, hapa ndio maeneo yenye tulikuwa tunakuelezea pale.
Hapa ndio maeneo yenye hiyo binti mahali mlitutuma.
Oh, sawa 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 sawa. Biashara ya haraka. Wengine guards tutaenda hivi. Afu boys tutaenda hivyo, sawa? Mpite hivi msitu msakanye kila mahali. Tunaelewana?
Yes, boss.
Kumbuka hiyo ndio biashara itawalipa. Hapo ndio mshahara wenu iko. Tunaelewana?
Yes, boss.
Make sure huyo binti ako mikononi mwangu akiwa hai, akiwa
salama.
Kinyume na hicho mtaona kivumbi. Si mnanielewa sijui?
Yeah.
Mnanielewa vizuri eh?
Yeah.
Ikienda kinyume na hapo tutatambuana. Piteni.
Huyo ni kaka yangu huyo, ananisaliti huyo, anataka kuniua huyo, jamani nisaidie.